Lakini kuna beki wakati ambaye Young Africans wamemsajili wa kimataifa, bado hatuoni akishine. Ndio mmekuwa mkimwatach pia katika safari, mlikutana naye Addis Ababa wakati mnaelekea Nigeria kule na amerudi. Nilifuatilia mahojiano yake na mmoja wa waandishi wa habari hapa nchini Tanzania wakati Mamadou Doumbia.
Mamadou Doumbia.
Unaangalia body language yake, anaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kina labda hakiko sawa. Nadhani ni kutokana na kipindi hiki cha mpito ambacho anakutana nacho tangu amekuja Young Africans, na juzi tunaona tu amempoteza baba yake. Kitu gani ambacho kinamfanya asiingie kwenye kikosi moja kwa moja?
Hii, no.
Fitness yake ikoje Ali?
Hili tuliweke sawa ndugu zangu, na nafikiri hii kupitia hapa Sports Arena itakuwa elimu nzuri kwa mashabiki wetu, lakini pia kwa watu wengine ambao labda hauelewi mchezo wa mpira wa miguu. Kwenye kikosi cha kwanza cha timu yoyote hauchezi by favor, kwamba wewe bwana, kwa sababu umetoka nje ucheze kwenye kikosi cha kwanza, au wewe kwa sababu unajuana labda na rais wa timu uanze kikosi cha kwanza. Kwenye kikosi cha kwanza mchezaji anacheza baada ya jitihada zake kwenye uwanja wa mazoezi, baada ya chemistry yake na wenzake, baada ya kuelewa na kufata maelekezo ya benchi la ufundi. Kwa hiyo hicho ndio kigezo vinavyokupa nafasi wewe ya kwenda kwenye first 11. Sio by favor. Ni jitihada zako, chemistry yako na wenzako, na unaingiaje kwenye plani ya mwalimu anayohitaji kwenye mchezo husika.
Ilifanyika scout nzuri ya kuweza kumsajili mchezaji huyu, maana huyu ni kati ya wachezaji ambao baadhi ya wadadisi wa masuala ya soka wanaona kama Yanga imepigwa.
Sasa shekhe, ni kawaida yenu kuona hivyo. Mliona kwa Lomalisa tumepigwa, sasa hizi na nyinyi ndio mko mstari wa mbele pale. Fundi huyo ndio tunatazama, lakini mliona mwanzo kwamba tumepigwa.
Hata Mayele.
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Kwanza kwa jicho la kawaida tu, sisi watu wa mpira hapa, yule bwana ni nahodha wa timu ya taifa ya ndani ya Mali. Mali ni miongoni mwa taifa Afrika ambalo limefanikiwa sana kwenye kuproduce talent ambazo zinafanya vizuri barani Ulaya. Lakini tumemtoa Stade Malien, ambayo wao Stade Malien ili uingie kwenye ile timu lazima uwe na kipaji cha kipekee kwa sababu wao wanafanya biashara. One of the reason kwa nini wameanguka msimu huu kwenye michuano ya Afrika ni kwa sababu walifanya biashara kubwa sana end of the season iliyopita, wakauza wachezaji wao wengi. Kwa hiyo ili ucheze Stade Malien, shekhe, lazima uwe na kitu cha kipekee. Wamefanya scout yao Mali nzima, wanachukua watu wanaweka pale. Kwa hiyo sisi mpaka tunamchukua Mamadou Doumbia, tumejiridhisha na kila kitu, umri wake, performance yake, status yake aliyokuwa nayo, huyu anaweza kutusaidia kwenye klabu yetu. Lakini hawezi kuja ukasema kwamba sasa amekuja huyu, bwana, Mwamnyeto, mkaa nje bwana. Haiwezi kawa hivyo shekhe.
Inaonekana hata mazoezini kule hajamuimpress bado mwalimu.
Sasa nataka nikuelezee, nimekutajia vigezo vitatu. Nimekutajia performance ya mchezaji mazoezini, chemistry yake na wenzake, na plan ya mwalimu. Performance ya mazoezini shekhe, yuko fit kabisa na ana compete vizuri kabisa.
Inaonekanaje mazoezini?
Lakini challenge ambayo anaipitia Mamadou Doumbia ni how yeye sasa anaingia kwenye timu, kwa maana ile chemistry yake na wenzake. Anacheza kwenye eneo crucial zaidi kwenye mchezo wa mpira wa miguu, center back pale anacheza yeye, beki wa kati. Kuna issue hapa ya language kwanza.
Changamoto ya lugha pia.
Lugha, yes.
Haongei Kiingereza.
Haongei Kiingereza. Wala ulivyoniambia kwamba hujua na mwandishi, naenda nikata kama Hans nikuulize mwandishi gani huyo. Vile vile mimi sasa hivi nitauliza mwandishi gani, kwa sababu Mamadou Doumbia hata hai, ile hai inabidi umuelezee, yani hai ni kitu, ni salamu. Yeye anajua Kifaransa, Kifaransa 100%.
Au mwambie asalamu alaikum anaelewa.
Unaelewa bwana? Sasa yeye na anaocheza nao kwenye nafasi ya center back. Let's assume yeye labda na Dickson Job, yeye labda na Bakari Mwamnyeto au Ibrahim Bacca. How wana communicate baada ya kuwa fitness zao ziko sawa, how wana communicate, kwa sababu center back namba 4 namba 5 nafikiri ndio eneo ambalo kwenye pitch communication inabidi iwe kubwa zaidi kuliko hata mastriker. Mastriker kama 9 na 10, namba 9 ukachukua zako mpira huko, ukapangua ukapangua ukapiga cross hata hujaangalia, namba 10 yule akapiga kichwa kamba. Lakini center back ukipiga pasi hujaangalia kaina striker mmewekwa. Sio, nielewa mfano wangu, eh? Yaani namba 9 na 10 unaweza wakimbia, hujaona mwenzio alipo, ukamwaga maji, jamaa akutana nayo kamba. Ila huku eneo la ulinzi hauwezi ukapiga no look pass. Ataenasa mshambuliaji, mtaenda kwenye kilio.
Atachomesha.
Kwa hiyo maana yake bado Mamadou Doumbia Katika challenge ambayo anaipata ni how anatengeneza chemistry na wenzake waliocheza nao katika eneo la ulinzi. Hapa ndiko ambapo sasa tunaanza kumpa game time kidogo kidogo. Mechi yetu ile ilikuwa ya Kagera, yes, aliingia second half FA tena ya Kagera ndio mchezaji alipiga pasi nyingi sahihi kwenye ile mechi, successful pass ambazo zilipiga zikafika
Mechi ya Kagera alicheza na mechi ile ya FA alicheza.
Kwa muda ambao aliingia.
kwa muda ambao sio mchezo mechi nzima shehe, yani successful pass, pass inapiga inafika mechi nzima, japo aliingia muda mchache, lakini hili hamkulichukua nyinyi, mlichukua kwamba unaelewa, hayupo Anuari hapa, nimuuliza hili halikujadiliwa, imejadiliwa kwamba kwa hiyo ni mechi ya pili, kwa hiyo anaanza zake yaanze.
Mm. Japo yeye aliingia kwa muda mchache. Mm.
Football haiko hivyo, na sisi tunataka tutoe elimu kwamba ukisajiliwa Young Africans unakuja kwenye squad yenye quality kubwa, unatakiwa uje hapa upambane haraka, uzoee mazingira ndio ucheze kwenye kikosi cha kwanza. Hauchezi by favor kwamba wewe mtoka wapi mtoka wapi. Kwa hiyo Doumbia, one of the reason anashindwa kuingia haraka kwenye kikosi cha kwanza sio kuhusu uwezo, sio kuhusu fitness. Changamoto yake nimekuambia ni maelewano yake yeye na wenzake, ndio kitu ambacho bado anaendelea kufanyia kazi.
Communication.
Kwa hiyo watu watarajie nini kutoka kwa Doumbia?
As far as wanaendelea kufanya mazoezi pamoja, wanaweza wasiwe na communication nzuri sana, labda ya kuelewana kwenye lugha sana kitu ya kiwango hicho, lakini kwenye football hata eye contact ujue inatosha kabisa. Yaani hata tukiangaliana mimi na utajua.
Kwa hiyo bado yupo kwenye mipango ya kocha msimu ujao.
Ndio maana yupo Yanga shekhe, au kuna kumtoe.
Ni wazi mnapata funzo kubwa. Ni wazi.
Sasa hivi utamtoa vipi?
Ndio tumeuliza.
Dirisha limefungwa, unampeleka wapi?
Ni mchezaji wetu na tunajua potential yake ni ipi na tutakwenda kumtumia wapi, wala msiwe na wasiwasi.
Ni wazi kwamba kuna funzo mnalipata wananchi katika eneo hili.
Funzo nini?
Mmejikita kimataifa na kuna hii mchezaji mnamuona ni mzuri kabisa, ana kila kinachohitajika kuja kuihudumia Young Africans, lakini changamoto ya lugha. Kuna kitu gani ambacho uongozi unafanya? Tunaona leo Mayele anaongea Kiswahili kimenyooka vizuri, unamwangalia Bernard Morrison tena yule ndio anakuletea cha mtaani kabisa cha Manzese, anafanya hivyo.
Ni baada ya muda gani Morrison kaanza kuongea Kiswahili cha Manzese?
Oh, imechukua muda.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba let's give time kwa Doumbia, tumpeni muda kidogo.
Mimi nadhani kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvizungumza kwa umakini zaidi. Aidha Ali unaweza kuwa umezungumza au umefafanua vizuri kuhusiana na issue ya Doumbia, lakini bado haizuii the fact kwamba watu wanaendelea kuhoji juu ya Doumbia mwenyewe, kutokana na kwamba muda bado upo, pia aendelee kupewa huo muda, tuone nini ambacho naye anaweza akakileta ndani ya club.
Waache kumzungumza.
Yeah.
Na kama alivyozungumza Ali, sababu yake ambayo mimi naipokea ambayo ni very strong reason, Doumbia akaja katikati ya msimu na akakuta tayari kuna watu wanafanya kazi kwenye ile position. Kwa hiyo haiwezi kuwa granted tu kwako kwa sababu umekuja na umetoka sehemu basi upewe, maanake kuna kazi ya kuifanya. Kuna wachezaji wengine huwa ni slow starter, wakifika sehemu baadaye wana pick up. Kwa mfano hata alivyokuwa ameanza Lomalisa msimu huu, watu walikuwa wanajua pengine msimu utakapokuwa umetamatika Lomalisa angekuwa anaambiwa anaonyeshwa mlango wa kutokea. Lakini sasa hivi unavyopanga kikosi cha Yanga upande wa kushoto lazima unaanza kumfikiria yeye.
Sio kikosi cha Yanga.
Sasa
Unapopanga kikosi bora cha msimu wa ligi hii, Boris Lomalisa anakaa pale, waziri wa maji yule anakaa kushoto pale. Unataka umpange nani pale? Usiseme Yanga tu, ligi nzima hakuna fullback. Yaani kuna wakati unafika, mimi sikufichi, na hapa hii siri kama nyinyi mtamtakiri. Tulikuwa tunaangalia sasa hivi, ukiwa unaangalia mechi kwa mfano sasa hivi, unaangalia mechi labda ya timu nyingine, aidha ni mashindano yote unaangalia, akiwa anakimbia left back akapiga cross fyongo, kitu gani kinakuja kichwani? Wewe sema tu mwenyewe, hicho kila mtu, kila shabiki wa soka nchi hizi akiwa anaangalia mechi hata ya Ulaya, nikaa kwenye sofa hivi, ampigiwa penetration fullback, kamwaga maji, cross imeenda juu.
hebu tuache bana mechi, yani Ulaya ukaja ukamfikirie mtu huku bana.
Unachokisema sauti ya ukimya.
Aliyebu tuache bana wewe.
Kadharau
Aliyebu tuache bana.
Nakwambiaje, sauti yako ya ukimya ndani inazungumza, unasemaje?
Ani apige cross Bisaka mkumbuke Lomalisa. Sasa Lomalisa zinachokuwa kwa Bisaka.
Wewe nisikilize shehe, Bisaka anapiga cross gani?
Yaani wakati huo unafikiria cross ya Bisaka umfikirie Lomalisa, ushafikiria huyo Lomalisa akutana na Dodoma.
Leo tunazungumza.
Ah, bana achana na hiyo kitu bana.